Sio kama nimehit hapo akanichukua, hapana. Alinichukua nikiwa sina yoyote anayenijua. Kwa hiyo ile imani yake kwangu ndio ambayo mimi ilikuwa inanitafuna kipindi ambacho sipo naye sawa. Yule mimi ni mzee wangu, lazima yule niwe naye sawa, lazima ni bless kwenye chochote ninachofanya. Haijalishi hata akiamua, hata akisema Dulla na kutoka kwenye system yangu, lakini niwe mimi na yeye hatuna tatizo, kwa sababu mimi naamini kabisa sawa, yule mzee akinongonika kuna vitu vitakuwa vinayumba tu, so naelewa kweli kuna vitu vilitokea, nilikosewa, lakini namna nilitumia kufikisha ujumbe ilitafsiriwa kama utovu wa nidhamu, na ndio maana nilipokaa nikafikiria nikaona, Majay mimi ni mzee wangu, nikamcheki na nikamwomba radhi mbele ya watu kama nilivyomvunjia heshima, na nikamwomba radhi pia. Sijapungukiwa chochote, yani mimi toka nimwombe MAJIZZO nisamee, sawa, hamna hata shilingi 10 iliyopungua kwenye benki yangu, si unanielewa? Hakuna, yani hakuna hata kiasi cha damu kilichopungua, si unanielewa vizuri? Yani sijapunguza chochote. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu hizo ni busara tu ambazo sometimes inabidi tuwe nazo, tunakuwa akili zinabadilika hivyo.
Msamaha umepokelewa?
Eh?
Msamaha umepokelewa kwa maana EFM na MAJIZZO kwa ujumla?
Mimi ninachojua yule ni mzee wangu, hiyo haipingiki. Nimeshamwomba msamaha, ametaka hajataka atanisamee tu.
Lakini Dulla anasema kama imekuwa ni mchezo hivi, Wasafi ilikuwa ni hivyo kwa Diamond, bado kamwandikia ujumbe EFM pia. Sio mara ya kwanza hii. Wanaona kama imekuwa kama mchezo wa Dulla hivi kuwafanyia mabosi ama wamiliki wa vyombo vya habari ya.
Hamna, no. Mimi ni mtu wa kukechi. Mimi nikimind kitu waga na naweza kufanya kitu kwa kukurupuka. Sio, unanielewa vizuri eh? Ni mimi ndo nipo hivyo. Yaani naweza nikafanya kitu kwa kukurupuka. Lakini baadaye naona da nilizingua. Hata Shibu nilimkosea nikamwomba radhi, bwana Big A, nisamee kuna moja mbili tatu. Sawa. Mimi nina kawaida na kuomba msamaha hata kama hujanisamee, lakini ujue kabisa kwamba mtu afanya nini? Amekosea na amejua kosa lake.
Dulla, wewe ni mfanyabiashara na hao unawazungumzia wote ni wafanyabiashara. Unaweza wakakusamea wao, lakini kampuni yao ikabaki kwenye matatizo fulani ambayo pengine maneno yako ndo yalisababisha. Hauna watu maalum ambao wanakushauri kwa upande wa biashara? Pengine wewe unakiri wazi kwamba hauko sawa kwenye kufanya maamuzi ukiwa na hasira. Haujaona kuna umuhimu wa kutafuta watu wa kukushauri kwa upande wa biashara?
Yani nikwambie tu kitu. Kuna mambo yale binafsi kabisa sidhani kama mtu anaweza kukushauri. Kwa mfano mimi kuna vitu kinifanyia, ingawa umenifanyia kwenye tukio labda la kimuziki, lakini mimi nikivuta kumbukumbu zangu nyuma naona kabisa da, hizi mbona kama hivi vitu ni binafsi. Umeelewa? Kwa mimi hapa nitahukumu kutokana na muda ule ambao hali niko nayo. Si umeelewa? Kwa huyu mtu ambaye unamsema mpaka yeye akija kunicheki mimi tayari nimeshafanya cha kufanya.
Okay.
Kwa hiyo ni mimi tu mwenyewe kujifanyia counseling pia ili niweze kubadilika katika hilo.
Pengine labda kuna umuhimu wa wewe kutafuta therapist, mwanasaikolojia.
Unahisi labda
Hicho kitu nilishauriwa na Rahima.
unahisi labda.
Kuna umuhimu kweli.
Na nani?
Nilishauriwa na Rahima.
Yule mke wako wa mwanzo.
Ya, alinishauri. Tena nakumbuka ilikuwa ya jana sijui. Jana au leo. Alinishauri nikamwambia sawa, kwa sababu hata mimi mwenyewe tulitibuana. Nilimtolea maneno machafu nikamtumia message ndefu hiyo. Anamwambia leo sijamaliza kuisoma Dulla ile message yako. Kwa hiyo mwenyewe ananiambia Dulla, unahitaji msaada kiukweli. Ya.
Na mko wote sasa hivi kwa maana ya amerudi nyumbani?
Ya, tupo wote. Bado yuko Marekani lakini bado tupo kwenye ndoa.
Ni mwanamke wako ya?
Bado ni mke wangu.
Mke wako kabisa.
Ya.
Okay. Dulla, pengine hapo hapo kwenye kuomba msamaha watu. Mara ya kwanza ulikuwa umemwaccuse Billnass kwa kuchukua wimbo wako na nini, na wewe ukaongea maneno yako kwamba mkikutana, na yeye akasema mkikutana pia wewe idea yako ni ndogo sana kwa ule wimbo, producer wako pia alisema ule wimbo ni wa kwako. Pengine kwenye kuomba msamaha na nini kuweka mambo sawa baada ya kugundua ulifanya labda kitu ambacho hakikupaswa kufanya vile, kuna hatua zozote ambazo zimeendelea kwamba mmeongea na Billnass?
Billnass mimi kwanza ni mtu ambaye kwanza hanisaidii lolote. Picha linaanza. Na Billnass sijamkosea. Yeye ndo kanikosea mimi. Na mimi Billnass nilichokiongea ni cha ukweli. Sio, naelewa vizuri. Kwa hiyo siwezi eti mimi tena nikaja nikasema oh Billnass niliongea moja. Ni ukweli, kaiba kweli wimbo. Sawa, wimbo ni wa kwangu na tumepanga wote tutoe, mwisho wa siku anizunguka kafanya na Jux. Sasa kwa nini mimi tena nishuke chini? Mkiona nimekubali kushuka maana yake kweli nilikosea. Kwa Billnass sijakosea, ni kweli kaiba wimbo wangu.
Okay.
Ya.
Na hajakutafuta yeye pengine kurekebisha?
Mimi sitaki hata nitafute, tutakutana. Kwa nini nitafute? Yaani mimi na wewe tutafutane? Haina haja ya kutafutana.
Tutakutana kamera nyingi kama hivi ndo tutakapozalilishana. Mimi sitaki mambo ya kutafutana na Billnass.
Ulijaribu kuongea na mke wake maana una ushikaji nao ile familia.
Mke wake nani pokelee simu?
Okay.
Nani?
Ya, nahisi naye pia ile swala kama amelivaa.
Analiunga.
Yeah.
Umesema kwamba ngoma hiyo, ngoma yako na Billnass ambayo mlitaka kutoa, kuna ile baraza la sanaa ambao wanahifadhi kazi za wasanii. Unahisi kwamba hamkupeleka kwenye baraza la sanaa kuhifadhi ile kazi mpaka mmekuja na ile conflict wewe na Billnass?
Mimi nikishafanya action yangu ndio baraza la sanaa sasa litaingilia kati. Si wanajifanya waoni? Wewe subiri uone mambo yanavyokendaga. Sawa.
Ushawahi kulazimisha yeye kazi yako hiyo na Billnass baadaye akaichukua?
Nasemaje? Anasema watu si wanaibiwa nyimbo, alafu hawafanyi chochote, wanaisha kulalamika tu. Mimi nachoongea ndo natenda. Kwa hiyo tutaonana, tutakutana tu.
Dulla, ukiangalia post yako ya wewe na Billnass kukutana ni kama imekaa nje ya sheria, yani kwamba chochote naweza nikakufanya. Unapotuambia tutaonana, tayari una arabi yake au pengine hii kesi iko sehemu fulani ambayo inafuata sheria?
Billnass mtoto wa Kinondoni, mimi mtoto wa Magomeni Kagera wakali wa Danta. Kwa hiyo tunapokutana pale, Billnass ataachwa kule, Dulla Makabila ataachwa kule, sawa. Yeye atadili na Abdalla na mimi sijajua nitadili na nani kwa upande wake. Lakini tutaachana na brand. Yaani hilo ieleweke kabisa. Brand hapo haitumiki muda huo.
Okay.
Yeah.
Dula, nimekuwa nikiona wasanii wengi wa nje, ilitokea beef kama hizi, wanaandaa labda pambano na nini ulingoni, watu wanaingia wanatongana na nini, watu mnaingiza mtonyo pia.
Kwa hiyo sasa unataka beef na Billnass.
Pengine kuna haja ya nyinyi wawili labda kutafutiwa pambano, watafute masponsa na nini, zipigwe tu.
Yaani nipigana na Billnass? Mimi ningepigana naye tatizo ana bima. Unapigana naye vipi sasa mtu ana bima?
Kwa nini?
Kwa sababu utamuumiza.
Akipata bima tutapigana.
Uko tayari kwa pambano?
Yaani mimi binafsi naweza kupigana naye akipata bima. Akiwa na bima tunapigana.
Unampa raundi ngapi hivi?
Yaani awe na uhakika tu wa kutibiwa. Basi.